Mtazamaji, kwenye kipindi chetu cha leo, leo tunazungumzia swala zima la utoaji. Sogea. Tunazungumzia swala zima la utoaji. Kwanza inabidi tuanze kuangalia nini maana ya utoaji. Utoaji ni ile hali ya kugawa sehemu ya kitu ulicho nacho au kitu chako chote ulichokipata, kuweza kugawa kwa kundi la watu au kwa mtu fulani, vyovyote vile itakavyokuwa. Hiyo yote inaitwa utoaji. Lakini utoaji wowote unasababishwa na sababu kuu mbili. Sababu ya kwanza ni ubinafsi, matakwa binafsi ya mtu. Sababu ya pili ni mtu anatoa kwa kutokuwa na ubinafsi. Je, ubinafsi inakuwaje tunaposema ubinafsi? Ubinafsi, mtu anakuwa anatoa ili kuweza kupata kitu fulani baada ya yeye kutoa huduma fulani au kutoa ile sehemu ya mali fulani alionayo, ili watu wengine waweze kumuona na waweze kumfavor, kumpa upendeleo fulani kwa ajili ya kile kitu alichokitoa. Tukija kwenye kesi hii ya pili, watu ambao wanatoa pasipo binafsi ni wale watu ambao wanajua kwamba kitu alichokipata au vile vitu alivyovipata si kwa ajili yake yeye, si aliyejiwezesha kuweza kupata vile vitu, lakini yupo yeye aliye mkubwa kuliko yeye aliyempa hivyo vitu, then yeye anapashwa kuweza kutoa kwa ajili ya watu wengine wenye shida mbalimbali au wanaopitia changamoto mbalimbali, ili kuweza kutukuza lile jina la yule aliyemsaidia kuweza kupata vitu hivyo. Nikizungumzia hapa haiepukiki kwamba nazungumzia Mungu, yeye ndio muumbaji, yeye ndio ameumba kila kitu, dunia, ulimwengu mzima, yeye ndiye aliyeumba. Lakini hata sisi pia tumeumbwa na yeye. Kwa hiyo pumzi tunayoipata, kila kitu tunachokipata, lazima tuweze kujua kwamba sisi tulivikuta hivyo vitu hapa kwenye hii dunia, na mwisho wa siku tukiondoka tutaviacha kwenye hii dunia. Kwa hiyo kila kitu unachokipata kwenye hii dunia sio kwa nguvu zako, sio kwa uwezo wako, lakini lazima uweze kuwa mtu wa kutoa kwa kichache kile ulicho nacho, kwa sababu yupo yeye aliyekuwezesha kupata hicho. Na pia wewe hujawahi kuumba kitu chochote, hujawahi kuumba ardhi, hujawahi kuumba chochote. Kwa hiyo kama yeye aliyekuumba amekuwezesha kupata hicho, lazima pia urudishe kwa yeye aliyekuumba sehemu ya kile kitu ambacho unakuwa umekipata kwa watu wake ambao amewaumba, lakini vyovyote vile utakavyotaka kufanya, hiyo itakuwa ni nzuri. Lakini pia kitu kingine ni uwezo ambao yeye aliyekuumba Mungu mwenyewe amekupa ndani yako. Ule uwezo lazima uweze kuutumia, kuweza kuwapa wengine waweze kufurahia ule uwezo wa kipekee Mungu ambao amekupa ndani yako. Kwa hiyo namna hiyo tunasema kwamba huo unakuwa ni utoaji usiokuwa na ubinafsi. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Nashukuru. Can I have my phone?